Ujambo mwana Sam TV popote ulipo na karibu. Kipindi cha siasa hapa nchini kabla ya uchaguzi mkuu wa Agasti 9 kuweza kuandaliwa, ambao uliweza kukumbwa na kurushiana cheche za maneno kutoka kwa viongozi wakuu hapa nchini, ambapo hata wanasiasa walisonga mbele na kuanza kuchochea wapiga kura kutochagua mirengo fulani kutokana na tofauti za kisiasa. Cha kushangaza, viongozi hao wamebaki kuwa marafiki huku wakiacha Wakenya wakiwa bado wanachukiana sababu ya mirengo ya kisiasa hata baada ya uchaguzi kukamilika. Mtazamaji wa Sam TV, ilikuwa ni vigumu sana, hata hakuna mtu angeamini kwamba wanasiasa kama vile katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna pamoja naye waziri wa utumishi wa umma ukipenda Public Service and Gender Bi Aisha Jumwa wangekuwa marafiki na kucheka pamoja baada ya kulimana kipindi cha kampeni hapa nchini. Aisha Jumwa alipata maadui wengi kipindi alipohama chama cha ODM chake Raila Odinga na kujiunga na himaya ya Rais William Samoei Ruto ya UDA. Ile inaonekana Bwana Edwin Sifuna amejiondoa kwenye orodha hiyo ya kumchukia Aisha Jumwa baada ya kutangaza hadharani kwamba amekuwa mmoja wa viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya kumpiga vita Jumwa na kuyafanya maisha yake kuwa magumu zaidi. Seneta huyo wa Nairobi alidokeza kwamba alimkimbilia Aisha Jumwa jijini Mombasa ambapo alikuwa ametua kutoka kwa ndege na kumpa hongera kwa kushinda vizingiti vyote ambavyo vilikuwa vimewekwa dhidi yake ili asije akachaguliwa kama waziri, huku akifichua kwamba alikuwa mmoja wao. "Nilikimbia mpaka kwa Waziri Aisha Jumwa Mombasa alipotua kwa ndege na kumpa hongera kwa kushinda vizingiti vyote ambavyo alikuwa amewekewa, mpaka mimi nikiwa mmoja wao, ili asije akapata wizara aliyokuwa amepewa na Rais William Samoei Ruto. Tulicheka pamoja na kila mmoja akashika njia yake," Sifuna aliweza kuandika upande wa Twitter. Pia waziri huyo Aisha Jumwa walipatana naye kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga, wakacheka pamoja baada ya kuhama chama cha ODM mwaka uliopita na kuingia chama cha UDA, ambapo wamekuwa wakirushiana cheche za maneno kipindi chote cha kampeni hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Hii ni Sam TV. Maoni yako ni yepi mpenzi mtazamaji, baada ya Aisha Jumwa ambaye ni wa chama cha UDA ambaye pia aliweza kuchaguliwa kama waziri wa Public and Service Gender, naye kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao wamekuwa maadui kwa kipindi cha kampeni hapa nchini kukutana na kucheka pamoja? Wewe unaona kweli wanasiasa wanachukiana? Na ungewaambia nini Wakenya ambao bado wanachukiana kwa sababu ya tofauti ya kimirengo ya siasa? Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Unyancha Edwin.